Saluti babake, niko na legend siku ya leo katika kipindi cha muziki na burudani toka kisima hichi cha habari cha Tukutane TV, legend wa muziki wa Jamhuri ya Muungano ya Watu wa Tanzania. 20% Blue Vampire ni shindano ndogo inayoshona makoti, sura mpya, miguu ya zamani babake. Naamini kwamba ulimsikia sana na hatimaye siku ya leo unamsikia sana. Utamwona kwenye channel yetu, tutapiga story moja mbili tatu, tutakwenda kuzungumza kuhusiana na show ambazo wamezifanya hapa ndani ya mji wa Baraka ya Jumamosi na Jumapili. Utakwenda kusikiliza kwa mengi. Hata hivyo amejiandaa tena kuelekea kijijini Misisi kwenda kupiga show kali pale pamoja na mzee wa kazi comedian mkubwa kutoka huko Tanzania, wako pamoja Kingwendu pamoja na Richmond aka Jesus kutoka Goma. Mpendwa mtazamaji, kaa mkao wa kula kwenye channel yetu ya Tukutane TV uweze kupata mambo mazuri. Niko na legend na namkaribisha rasmi tuweze kupiga story, umsikilize mwenyewe kongwe na piga salute. Karibu. Asante sana tena mpenda mtazamaji, nakwambia siku ya leo niko na mtu mkubwa sana legend. Mimi napenda kumuita sana legend, afu nimependa sana kumjua kwa jina la shindano ndogo inayoshona makoti, sura mpya, miguu ya zamani, da 20%. Labda kuna jina lingine ambalo utaongeza hapo?
The man spirit is still walking. Nafsi ya yule mwana bado inatembea.
Eh bwana, mimi nakukaribisha tena ndani ya mji wa Baraka, DRC Congo.
Yeah, asante sana.
Unajisikiaje kuanza kuwa huku kwetu na mazingira yake?
Fresh. Yeah.
Hali ile ya kijeshi kijeshi ambayo unakutana nayo nini, mitutu tofauti na huko kwenu?
Ni kawaida. Huo ni ulinzi. Hata kwetu kuna kambi nyingi za jeshi, ila tu watu hawatembei sana na mitutu kwa sababu hatuna hiyo kazi ya kutembea na mitutu kwa sasa.
Asante sana. Walivyokuambia kwamba utakuja DRC Congo na hali yake ambayo unakwenda kuisikia kila kukicha kwenye maredio, ulijisikiaje na nini ambacho kimekusukuma kikubwa zaidi sana uje huku kwetu?
Hii hapa ilitakiwa ifanyike mwezi wa pili.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu ya hali ilikuwa mbaya zaidi, ndio maana tumekuja kuifanya mwezi huu wa saba. Mwezi wa sita kuja mwezi wa saba mpaka sasa hivi tuko mwezi wa saba, si ndio? Kwa hivyo kwa niliporuhusiwa tu kuvuka niliona ni sawa, kwa sababu hata mwezi wa pili hata kule kwetu tulipotaka kuja huku tuliambiwa sio sahihi.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka wale wenyeji wetu wenzetu au wa Tanzania tuseme wameruhusu watoto wao kuja kwenye mipaka ya nchi hii, basi wao wanajua kwamba saa hii kuna hali gani kiusalama ya, lakini vile vile wamenipa maagizo ya maagizo ni yale malezi ambayo wamenilea nayo kwamba tabia njema ndio silaha kokote utakapokwenda, hata kama sio fasi ya vita, lakini kama utaenda ukiwa na tabia mbaya hautarudi salama yeah.
Asante sana, sisi tunakushukuru sana kama Wakongomani, tunakushukuru kwa wewe kuja na kujitolea kuja kutuburudisha huku kwetu. Kumbuka tunapitia hali ambayo sio nzuri, hali ngumu sana, lakini kwa wewe kuja kutupa burudani kama hivi, hakika tunajisikia tuko free na tunajisikia huru, na tusema kwamba Mungu akubariki katika kazi zako.
Amina.
Umefanya show siku ya sita na Jumapili umefanya show.
Ndio.
Nataka kujua mambo yalikwendaje na mashabiki walikupokeaje, hususan wale wako kabisa.
Cha kushukuru kwanza, muziki zetu, kazi zetu ziliwahi kutembea na kuwafikia mapema. Kwa hiyo hatukuja huku kama wageni, maana ni wenyeji kupitia kazi zetu tulizozifanya kuanzia muziki au mpaka hiyo filamu ambayo niliwahi kuifanya.
Ndiyo.
Sehemu kubwa ambayo hiyo filamu ilifanya kazi ni kwenye nchi hii ya Kongo.
Ndiyo.
Wala siwezi kuongopa, yeah. Na hata miziki zangu nyingi hata zile ambazo kule Tanzania hazionekani kuwa zina uzito, basi huku ndio sehemu ambayo pekee naona zinachukuliwa na uzito. Kimfano huu wimbo wangu wa Nyumba ya Milele, huu wimbo wangu wa Nyumba ya Milele kwa kule Tanzania ni kama wimbo wa kawaida hawajauchukulia uzito kama vile watu wa Kongo.
sana, Ndiyo.
Watu wa Kongo wameuchukulia uzito sana, kana kwamba karibia sehemu zote nilizowahi kwenda kufanya show maeneo haya ya Kongo ndio wimbo ambao unapendwa sana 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 ukifuatwa na Mama Neema. Yeah. Kwa hivyo huku mimi sijajisikia ugeni wowote kwa sababu ni mwenyeji kupitia kazi zangu.
Ndiyo.
Kuna watu wakiniona tu wanajua hapo ni 20 kwa sababu ya kazi zangu. Kwa hiyo wanavyonipokea hawanipokei kama mgeni. Yaani wao kwenye macho yao mimi sio mgeni.
Mgeni.
Yeah, kwa hiyo hata na mimi nimejipokea hivyo yani. Nimeichukulia hiyo hali. Ndio maana naona niko nao mazungumzo sawa sawa. Yeah, tunachangia moja mbili tatu, yeah.
Asante sana 20%, umewahi kufanya kazi nyingi sana na show nyingi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini leo uko ndani ya mji wa Baraka. Kipi kilichokufurahisha zaidi sana wakati wewe uliingia stage na ukawa umeimba? Kipi kilichokufurahisha sana kwa watu wa Baraka huko Kongo?
Watu wa Baraka ni wapenzi wa nyimbo zangu. Kilichonifurahisha ni kile ambapo kila ninapoanza kuimba tu maneno mawili ya wimbo, basi wao wanamalizia. Yeah. Sio wageni wa nyimbo zangu, yeah. Lakini vile vile wako na vibe, kama vile ni watu ambao wanapenda starehe, wanapenda furaha, wanapenda kuwa na amani. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe niko kwa ajili ya kuchochea hilo swala. Yeah, mimi kama vile tu niseme kama ni balozi wa amani kupitia muziki. Yeah.
Asante sana. Kwa sasa unataka kujielekeza kijijini Misisi huko. Unawaambia watu wa Misisi nini? Na kizani sio mara yako ya kwanza wewe kufika Misisi.
Misisi itakuwa ni mara yangu ya pili.
Ni mara ya pili. Ulifika mwaka gani mara ya kwanza?
Nakumbuka mwaka 2008 na 9 na 10 hapo katikati, kitu kama hicho.
Ndio.
Ya maana nilitoka Kalemie. Yeah, baada ya kutoka Kalemie nikaenda kule. Ile ilikuwa kama mwaka 2012 kama sio na 13.
Nafikiria kwamba hata kwa wasanii kutoka Misisi wameanza kuja kukupokea hapa Baraka.
Ndio.
Naamini kwamba unawaambia nini watu wa Misisi wajiandae aje kwa kile ambacho unakiandaa?
Kwanza niko na hamu nao sana.
Ndio.
Niko na hamu nao sana. Na niwaambie niko nakuja pale. Kilio chao tumekisikia.
Mbona piga cha Kongo baba.
Kwa hiyo tunakuja pale. Wamekuja kunipokea baadhi ya wanamuziki wa kutoka kule Misisi, lakini nafikiri kule pia wako wakingali wananisubiri.
Yes.
Wengine wako wengi tu wananisubiri. Na mimi nasema nakuja kwa sababu hiyo, nakuja kwa ajili ya kuwapa burudani, kufurahi pamoja, ya kujaribu kuifananisha dunia iwe inafanana na sehemu nyingine.
Asante sana. Na kwa kumalizia, yani naweza nikasema hivyo, kuna watu wengine ambao wanakuhitaji, kuna sehemu nyingine kubwa tu nyingi za starehe hapa mjini Baraka ambazo zinakuhitaji. Unaona, tunakuwa nasikia na gumzo mtaani kwamba ukitoka Misisi tena utarudi hapa ili kuweza kuburudisha sehemu zingine ambazo wanakuhitaji. Je, hizo gumzo ni za kweli tena tujiandae? Maana tunazipenda sana hizo.
Hiyo kama ni gumzo bado ni gumzo tu, haina uhakika. Hiyo haina uhakika kwa sababu mimi niko na management. Management yangu bado haijapokea show nyingine yoyote hapa Baraka. Ya, lakini kama nitafikishiwa hilo swala tukaona kwamba tutaweza, ni sawa, kwa sababu ratiba ndo kila kitu. Unapoliweka wazi swala mapema ndio na sisi tunaliweka kwenye ratiba, tunaanza kujua. Lakini mimi hapo ukiniuliza kama nitakuwa na uwezo wa kuja tena kuperform hapa, sijasikia bado kutoka kwenye uongozi wangu.
Asante sana 20%. Ili kama mavampire ina
sura mpya miguu ya zamani.